Kwa vizuri kabisa.
Namshukuru Mungu.
Tueleze kiujumla leo siku ilikuwaje haswa kwenye eneo hili la mkutano mkuu.
Leo tumekuwa na mkutano mkuu wa wanachama wa Simba Sports Club, mkutano wa kikatiba ambao unafanyika kila mwaka mara moja, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mkutano wetu umekwenda vizuri kweli kweli, na tunawashukuru na kuwapongeza wanachama wa Simba Sports Club kwanza kwa kuja kwa wingi katika mkutano wao, lakini kama haitoshi kutoa mawazo jengefu kwa ajili ya klabu yao. Wapo waliotoa kupitia matawi yao na wapo ambao wamechangia hapa hapa moja kwa moja katika mkutano. Mawazo yote walioyatoa yalikuwa ni mawazo chanya kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu. Lakini tunampongeza vile vile rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji kwa kutoa hotuba nzuri ambayo imeonyesha dira, malengo ya Simba Sports Club, na amewakumbusha wanasimba kusimama pamoja, lakini ameonyesha ni kitu gani anakusudia kukifanya ndani ya klabu yetu. Endapo tu mchakato wa mabadiliko utakamilika, basi Simba inakwenda kuchukua taswira mpya kabisa, hasa kwenye eneo la miundombinu. Ameonyesha pale viwanja ambavyo anakusudia kujenga vya mazoezi katika eneo letu la Mo Simba Arena, lakini kujenga hostel na training facilities nyingi nyingi kwa ajili ya Simba Sports Club. Kinachosubiriwa hapa ni kukamilika kwa mabadiliko. Ukikamilika tu mchakato wa mabadiliko, Mo anaanza utekelezaji wa vitendo ndoto yote ambayo anayo kichwani mwake. Kwa hiyo imekuwa ni mkutano mzuri sana ambao umeizaa upya Simba Sports Club. Lakini tunampongeza na kumshukuru vile vile mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, naye kwa kuongoza mkutano wetu huu kwa kutumia weledi wa hali ya juu, busara ya hali ya juu pamoja na sheria ambazo zinaiongoza Simba Sports Club. Kwa ujumla ni kwamba tumekuwa na mafanikio makubwa kwenye mkutano huu na tumepata nafasi ya kumteua mjumbe mwingine wa bodi ya wadhamini ya Simba Sports Club. Tumemteua Judge Mihayo kuwa mjumbe wa bodi ya wadhamini. Maana yake ni kwamba anakuja kuisimamia klabu yetu kwenye upande wa mali. Na Simba Sports Club, mali ndio kitu kinachofanya klabu hii kuendelea kuwepo. Kwa yeye anakwenda kuungana na wenzie kwenda kuisimamia Simba Sports Club kwenye eneo hilo. Kwa hiyo tumekuwa na mkutano mzuri, mkutano ambao umeitengeneza na kuiboresha zaidi timu yetu ya Simba Sports.
Asante sana Semaji. Hilo limemalizika tayari, lakini kesho ni siku nyingine na shughuli kubwa kwa wapenda soka ni kuangalia draw mchuano ya Caf. Sisi Simba Sports Club tupo katika kombe la shirikisho na kesho tutafahamu wapinzani wetu watatu ambao tutacheza nao hatua ya makundi. Ni namna gani unaweza kuzungumza hiyo draw kuelekea kwenye hiyo michuano, lakini pia hata kama unaweza kugusia hali ya timu kiujumla.
Kwa sasa tunasubiri draw ya michuano ya kombe la shirikisho ambayo draw inafanyika kesho siku ya Jumatatu, Mungu akituamsha salama, na tutasubiri kuona mpinzani wetu ama wapinzani wetu ni nani. Na sisi kama Simba Sports Club tutashuhudia live ama mubashara upangwaji wa makundi katika tawi la asili ya Simba, tawi ambalo lipo Kawe. Tutakutana wote pale wana Simba kuanzia majira ya saa 7, tunakaa na kuangalia draw hiyo na zoezi zima la uendeshaji wa draw hiyo na mkusanyiko ambao utakuwepo hapo eneo la Kawe litakuwa live kupitia YouTube channel ya Simba pamoja na Simba app. Kwa hiyo mwana Simba ambaye yuko mbali, yeye jukumu lake itakuwa ni kuangalia ama kufuatilia tu kupitia YouTube channel ya Simba pamoja na Simba app. Lakini wale wana Simba wa karibu tukutane hapo Kawe kwenye tawi la asili.
Kwa vizuri kabisa.
Namshukuru Mungu.
Tueleze kiujumla leo siku ilikuwaje haswa kwenye eneo hili la mkutano mkuu.
Leo tumekuwa na mkutano mkuu wa wanachama wa Simba Sports Club, mkutano wa kikatiba ambao unafanyika kila mwaka mara moja, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mkutano wetu umekwenda vizuri kweli kweli, na tunawashukuru na kuwapongeza wanachama wa Simba Sports Club kwanza kwa kuja kwa wingi katika mkutano wao, lakini kama haitoshi kutoa mawazo jengefu kwa ajili ya klabu yao. Wapo waliotoa kupitia matawi yao na wapo ambao wamechangia hapa hapa moja kwa moja katika mkutano. Mawazo yote walioyatoa yalikuwa ni mawazo chanya kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu. Lakini tunampongeza vile vile rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji kwa kutoa hotuba nzuri ambayo imeonyesha dira, malengo ya Simba Sports Club, na amewakumbusha wanasimba kusimama pamoja, lakini ameonyesha ni kitu gani anakusudia kukifanya ndani ya klabu yetu. Endapo tu mchakato wa mabadiliko utakamilika, basi Simba inakwenda kuchukua taswira mpya kabisa, hasa kwenye eneo la miundombinu. Ameonyesha pale viwanja ambavyo anakusudia kujenga vya mazoezi katika eneo letu la Mo Simba Arena, lakini kujenga hostel na training facilities nyingi nyingi kwa ajili ya Simba Sports Club. Kinachosubiriwa hapa ni kukamilika kwa mabadiliko. Ukikamilika tu mchakato wa mabadiliko, Mo anaanza utekelezaji wa vitendo ndoto yote ambayo anayo kichwani mwake. Kwa hiyo imekuwa ni mkutano mzuri sana ambao umeizaa upya Simba Sports Club. Lakini tunampongeza na kumshukuru vile vile mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, naye kwa kuongoza mkutano wetu huu kwa kutumia weledi wa hali ya juu, busara ya hali ya juu pamoja na sheria ambazo zinaiongoza Simba Sports Club. Kwa ujumla ni kwamba tumekuwa na mafanikio makubwa kwenye mkutano huu na tumepata nafasi ya kumteua mjumbe mwingine wa bodi ya wadhamini ya Simba Sports Club. Tumemteua Judge Mihayo kuwa mjumbe wa bodi ya wadhamini. Maana yake ni kwamba anakuja kuisimamia klabu yetu kwenye upande wa mali, na Simba Sports Club mali ndio kitu kinachofanya klabu hii kuendelea kuwepo. Kwa yeye anakwenda kuungana na wenzie kwenda kuisimamia Simba Sports Club kwenye eneo hilo. Kwa hiyo tumekuwa na mkutano mzuri, mkutano ambao umeitengeneza na kuiboresha zaidi timu yetu ya Simba Sports.
Asante sana Semaji, hilo limemalizika tayari, lakini kesho ni siku nyingine na shughuli kubwa kwa wapenda soka ni kuangalia draw mchuano ya Caf. Sisi Simba Sports Club tupo katika kombe la shirikisho na kesho tutafahamu wapinzani wetu watatu ambao tutacheza nao hatua ya makundi. Ni namna gani unaweza kuzungumza hiyo draw kuelekea kwenye hiyo michuano, lakini pia hata kama unaweza kugusia hali ya timu kiujumla.
Kwa sasa tunasubiri draw ya michuano ya kombe la shirikisho ambayo draw inafanyika kesho siku ya Jumatatu, Mungu akituamsha salama, na tutasubiri kuona mpinzani wetu ama wapinzani wetu ni nani. Na sisi kama Simba Sports Club tutashuhudia live ama mubashara upangwaji wa makundi katika tawi la asili ya Simba, tawi ambalo lipo Kawe. Tutakutana wote pale wana Simba kuanzia majira ya saa 7, tunakaa na kuangalia draw hiyo na zoezi zima la uendeshaji wa draw hiyo na mkusanyiko ambao utakuwepo hapo eneo la Kawe litakuwa live kupitia YouTube channel ya Simba pamoja na Simba app. Kwa hiyo mwana Simba ambaye yuko mbali, yeye jukumu lake itakuwa ni kuangalia ama kufuatilia tu kupitia YouTube channel ya Simba pamoja na Simba app. Lakini wale wana Simba wa karibu tukutane hapo Kawe.
Kwa vizuri kabisa.
Namshukuru Mungu.
Tueleze kiujumla leo siku ilikuwaje haswa kwenye eneo hili la mkutano mkuu?
Leo tumekuwa na mkutano mkuu wa wanachama wa Simba Sports Club, mkutano wa kikatiba ambao unafanyika kila mwaka mara moja, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mkutano wetu umekwenda vizuri kweli kweli, Na tunawashukuru na kuwapongeza wanachama wa Simba Sports Club kwanza kwa kuja kwa wingi katika mkutano wao, lakini kama haitoshi kutoa mawazo jengefu kwa ajili ya klabu yao. Wapo waliotoa kupitia matawi yao na wapo ambao wamechangia hapa hapa moja kwa moja katika mkutano. Mawazo yote walioyatoa yalikuwa ni mawazo chanya kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu. Lakini tunampongeza vile vile rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji kwa kutoa hotuba nzuri ambayo imeonyesha dira, malengo ya Simba Sports Club, na amewakumbusha wanasimba kusimama pamoja, lakini ameonyesha ni kitu gani anakusudia kukifanya ndani ya klabu yetu. Endapo tu mchakato wa mabadiliko utakamilika, basi Simba inakwenda kuchukua taswira mpya kabisa, hasa kwenye eneo la miundombinu. Ameonyesha pale viwanja ambavyo anakusudia kujenga vya mazoezi katika eneo letu la Mo Simba Arena, lakini kujenga hostel na training facilities nyingi nyingi kwa ajili ya Simba Sports Club. Kinachosubiriwa hapa ni kukamilika kwa mabadiliko. Ukikamilika tu mchakato wa mabadiliko, Mo anaanza utekelezaji wa vitendo ndoto yote ambayo anayo kichwani mwake. Kwa hiyo imekuwa ni mkutano mzuri sana ambao umeizaa upya Simba Sports Club. Lakini tunampongeza na kumshukuru vile vile mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, naye kwa kuongoza mkutano wetu huu kwa kutumia weledi wa hali ya juu, busara ya hali ya juu pamoja na sheria ambazo zinaiongoza Simba Sports Club. Kwa ujumla ni kwamba tumekuwa na mafanikio makubwa kwenye mkutano huu na tumepata nafasi ya kumteua mjumbe mwingine wa bodi ya wadhamini ya Simba Sports Club. Tumemteua Judge Mihayo kuwa mjumbe wa bodi ya wadhamini. Maana yake ni kwamba anakuja kuisimamia klabu yetu kwenye upande wa mali. Na Simba Sports Club, mali ndio kitu kinachofanya klabu hii kuendelea kuwepo. Kwa yeye anakwenda kuungana na wenzie kwenda kuisimamia Simba Sports Club kwenye eneo hilo. Kwa hiyo tumekuwa na mkutano mzuri, mkutano ambao umeitengeneza na kuiboresha zaidi timu yetu ya Simba Sports.
Asante sana Semaji, hilo limemalizika tayari, lakini kesho ni siku nyingine na shughuli kubwa kwa wapenda soka ni kuangalia draw mchuano ya Caf. Sisi Simba Sports Club tupo katika kombe la shirikisho na kesho tutafahamu wapinzani wetu watatu ambao tutacheza nao hatua ya makundi. Ni namna gani unaweza kuzungumza hiyo draw kuelekea kwenye hiyo michuano, lakini pia hata kama unaweza kugusia hali ya timu kiujumla.
Kwa sasa tunasubiri draw ya michuano ya kombe la shirikisho ambayo draw inafanyika kesho siku ya Jumatatu, Mungu akituamsha salama, na tutasubiri kuona mpinzani wetu ama wapinzani wetu ni nani. Na sisi kama Simba Sports Club tutashuhudia live ama mubashara upangwaji wa makundi katika tawi la asili ya Simba, tawi ambalo lipo Kawe. Tutakutana wote pale wana Simba kuanzia majira ya saa 7, tunakaa na kuangalia draw hiyo na zoezi zima la uendeshaji wa draw hiyo na mkusanyiko ambao utakuwepo hapo eneo la Kawe litakuwa live kupitia YouTube channel ya Simba pamoja na Simba app. Kwa hiyo mwana Simba ambaye yuko mbali, yeye jukumu lake itakuwa ni kuangalia ama kufuatilia tu kupitia YouTube channel ya Simba pamoja na Simba app. Lakini wale wana Simba wa karibu tukutane hapo Kawe kwenye tawi la asili.
Kwa vizuri kabisa.
Namshukuru Mungu.
Tueleze kiujumla leo siku ilikuwaje haswa kwenye eneo hili la mkutano mkuu?
Leo tumekuwa na mkutano mkuu wa wanachama wa Simba Sports Club, mkutano wa kikatiba ambao unafanyika kila mwaka mara moja, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mkutano wetu umekwenda vizuri kweli kweli, na tunawashukuru na kuwapongeza wanachama wa Simba Sports Club kwanza kwa kuja kwa wingi katika mkutano wao, lakini kama haitoshi kutoa mawazo jengefu kwa ajili ya klabu yao.
Wapo waliotoa kupitia matawi yao na wapo ambao wamechangia hapa hapa moja kwa moja katika mkutano. Mawazo yote walioyatoa yalikuwa ni mawazo chanya kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu. Lakini tunampongeza vile vile rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji kwa kutoa hotuba nzuri ambayo imeonyesha dira, malengo ya Simba Sports Club, na amewakumbusha wanasimba kusimama pamoja, lakini ameonyesha ni kitu gani anakusudia kukifanya ndani ya klabu yetu. Endapo tu mchakato wa mabadiliko utakamilika, basi Simba inakwenda kuchukua taswira mpya kabisa, hasa kwenye eneo la miundombinu. Ameonyesha pale viwanja ambavyo anakusudia kujenga vya mazoezi katika eneo letu la Mo Simba Arena, lakini kujenga hostel na training facilities nyingi nyingi kwa ajili ya Simba Sports Club. Kinachosubiriwa hapa ni kukamilika kwa mabadiliko. Ukikamilika tu mchakato wa mabadiliko, Mo anaanza utekelezaji wa vitendo ndoto yote ambayo anayo kichwani mwake. Kwa hiyo imekuwa ni mkutano mzuri sana ambao umeizaa upya Simba Sports Club. Lakini tunampongeza na kumshukuru vile vile mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, naye kwa kuongoza mkutano wetu huu kwa kutumia weledi wa hali ya juu, busara ya hali ya juu pamoja na sheria ambazo zinaiongoza Simba Sports Club. Kwa ujumla ni kwamba tumekuwa na mafanikio makubwa kwenye mkutano huu na tumepata nafasi ya kumteua mjumbe mwingine wa bodi ya wadhamini ya Simba Sports Club. Tumemteua Judge Mihayo kuwa mjumbe wa bodi ya wadhamini. Maana yake ni kwamba anakuja kuisimamia klabu yetu kwenye upande wa mali, na Simba Sports Club mali ndio kitu kinachofanya klabu hii kuendelea kuwepo. Kwa yeye anakwenda kuungana na wenzie kwenda kuisimamia Simba Sports Club kwenye eneo hilo. Kwa hiyo tumekuwa na mkutano mzuri, mkutano ambao umeitengeneza na kuiboresha zaidi timu yetu ya Simba Sports.
Asante sana Semaji, hilo limemalizika tayari, lakini kesho ni siku nyingine na shughuli kubwa kwa wapenda soka ni kuangalia draw mchuano ya Caf. Sisi Simba Sports Club tupo katika kombe la shirikisho na kesho tutafahamu wapinzani wetu watatu ambao tutacheza nao hatua ya makundi. Ni namna gani unaweza kuzungumza hiyo draw kuelekea kwenye hiyo michuano, lakini pia hata kama unaweza kugusia hali ya timu kiujumla.
Kwa sasa tunasubiri draw ya michuano ya kombe la shirikisho ambayo draw inafanyika kesho siku ya Jumatatu, Mungu akituamsha salama, na tutasubiri kuona mpinzani wetu ama wapinzani wetu ni nani. Na sisi kama Simba Sports Club tutashuhudia live ama mubashara upangwaji wa makundi katika tawi la asili ya Simba, tawi ambalo lipo Kawe. Tutakutana wote pale wana Simba kuanzia majira ya saa 7, tunakaa na kuangalia draw hiyo na zoezi zima la uendeshaji wa draw hiyo na mkusanyiko ambao utakuwepo hapo eneo la Kawe litakuwa live kupitia YouTube channel ya Simba pamoja na Simba app. Kwa hiyo mwana Simba ambaye yuko mbali, yeye jukumu lake itakuwa ni kuangalia ama kufuatilia tu kupitia YouTube channel ya Simba pamoja na Simba app. Lakini wale wana Simba wa karibu tukutane hapo Kawe kwenye tawi la